بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tunaendelea na darasa zetu za Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirat Sayyid al-Mursalin cha Sheikh Muhammad bin Afifi al-Bajuri المعروف بالخضري رحمه الله تعالى وغفر له. Tukiwa bado tuko katika matukio ya mwaka wa 6 min alhijrati an-nabawiyya, leo insha Allah tutaanza na qissatu Uql wa Uraina, kabila la Uqli na Uraina. Naam, اقرأ بارك الله فيكم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال العلامة محمد بن خضري بك رحمه الله تعالى وغفر الله لنا وله ولشيخنا ولمشايخه: قصة عكل وعرينة. قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم في شوال جماعة من عكل وعرينة، فأظهروا الإسلام، بايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانوا سقاما مصفرة ألوانهم عظيمة بطونهم، فلم يوافقهم هواء المدينة، فأمر لهم عليه الصلاة والسلام بذود من الإبل معها راع، وأمرهم باللحوق بها في مرعاها ليشربوا من ألبانها وأبوالها، ففعلوا. ولما تم شفاؤهم جازوا الإحسان كفرا، فقتلوا الراعي ومثلوا به واستاقوا الإبل. فلما بلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل وراءهم كرز بن جابر الفهري في 20 فارسا فلحقوا بهم وقبضوا على جميعهم. ولما جيء بهم إلى المدينة أمر عليه الصلاة والسلام أن يمثل بهم كما مثلوا بالراعي، فقطعت أيديهم وأرجلهم وسملت أعينهم وألقوا بالحرة حتى ماتوا. فهكذا يكون جزاء الخائن الذي لا ينتظر منه صلاح. وعمل هؤلاء الشريرين مما يدل على فساد الأصل ولؤم العشيرة. وقد نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك عن المثلى.
نعم، بسم الله. يقول رحمه الله تعالى: قصة عكل وعرينة. Kisa cha kabila la Ukli na Uraina. قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم في شوال جماعة من عكل وعرينة. Walifika kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shawwal kundi katika kabila la Ukli na Uraina. Kuna kundi linatokana na kabila la Ukli na Uraina lilifika kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Shawwal. Faadhharu alislama, wakadhihirisha Uislamu. Wabayau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wakampa bai'a mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wakadhihirisha kwamba wao Muslimu, wakatamka shahadatain. Katika baadhi ya riwaya yatakallamu bilislam, wakauzungumza Uislamu, kwa maana nataqu bishahadatayn, walizungumza, walitamka shahada mbili, wakadhihirisha kwamba wao ni Waislamu.
Wakanu siqama, na walikuwa ni wagonjwa, min as-suqmi. Wakanu siqama, na walikuwa ni wagonjwa. Musfarratan alwanuhum, ni zenye kuwa manjano rangi zao. Rangi zao pia zimebadilika, zimekuwa za manjano kwa sababu ya homa na maradhi. Adhimatan butunuhum, ni makubwa matumbo yao. Matumbo yao pia yalikuwa ni makubwa, yamevimba kwa sababu ya maradhi walionayo. Falam yuwafiquhum hawa'ul madina, haikuwafikiana wao hewa ya Madina, hali ya hewa ya Madina haikuwafikiana na wao, tofauti kidogo. Kwa hiyo mabadiliko ya hali ya hewa yale yakawaathiri. Faamara lahum alayhi salatu wassalam bidhawdin min al-ibil, akaamrisha kwa wao Mtume sallallahu alayhi wasallam ngamia au kikundi cha ngamia wenye mimba, maaha ra'in, na akaamrisha wapewe wao. Faamara lahum alayhi salatu wassalam, akaamrisha Mtume alayhi salatu wassalam wapewe wao bidhaudin min al-ibil, kikundi cha ngamia wenye mimba, maaha ra'in, kiwa pamoja na wao, pamoja na hao ngamia mchungaji. Wa amarahum, ambao ngamia walikuwa pamoja na mchungaji, kwamba wapeni wale ngamia wale. Wa amarahum billuhuqi biha fi mar'aha, na akawaamrisha wao wapewe au wakutane na ngamia hao katika mahali pa machunga, katika malisho yao, fi mar'aha, katika malisho yao, mahali panapochungwa wale wanyama, nendeni huko. Liyashrabu min albaniha wa abwaliha, ili wapate kunywa maziwa yake na mikojo yake, au maziwa ya hao ngamia na mikojo ya hao ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nendeni mahali wanapochungwa hao ngamia, mkifika huko mnywe maziwa ya ngamia hao na mikojo yao. Hadithi katika imetaja al-Bukhari, Muslim, Abu Daud wa ghayruhum min ashabi sunan, hadithun sahih la ghubar alayhi, kwamba katika tibu nabawi ni maziwa ya ngamia pia na mikojo ya ngamia. Kwa hiyo akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam waende huko kwao wanyama walipo, mahali ambapo wanachungwa, fi mar'aha, katika malisho yake, katika machungio yake, au mahali wanapochungwa. Liyashrabu min albaniha, ili wanywe maziwa yake, wa abwaliha, na mikojo yake, mikojo ya ngamia yani. Fafaalu, wakafanya hivyo. Walamma tamma shifauhum, na wakati ulipotimia kupona kwao, sasa washapona, wamepewa dawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefanywa ihsani hiyo, wamepona. Walamma tamma shifauhum, na wakati kulipotimia kupona kwao, jazu ihsana kufra, waliulipa ule wema kwa ukafiri. Wema waliotendewa wakaulipa kwa kukufuru, hawakuonyesha shukurani. Jazul ihsana kufra, wakaulipa wema kwa kukufuru. Walifanya nini? Faqatalu ra'i, faqatalu ra'iya, wakamuua yule mchungaji. Wamathalu bihi, na wakamkata vibaya vibaya, wakamuua. Katika Sunan ya Abi Daud imeeleza kule kwamba wao walimtoboa macho yule mchungaji baada ya kufanywa ihsani hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mchungaji wakamuua na wakamtoboa macho, wakamkata vibaya vibaya. Faqatalu ra'iya wamathalu bihi, wakamuua yule mchungaji na wakamkata vibaya vibaya. Wastaqul ibila, na wakawaswaga ngamia, wakawachukua. Falamma balagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arsala waraahum Kurz ibn Jabir al-Fihri. Falamma balagha dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakati lilipomfikia jambo hilo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, habari zilipomfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, arsala waraahum, alimpeleka nyuma yao Kurz ibn Jabir al-Fihriya, alimpeleka Kurz bin Jabir al-Fihri ambaye ni Bani Fihr, fi 20 farisa, akiwa pamoja na wapanda farasi 20. Falahiqu bihim, wakawakamata wao, wakawafukuza mpaka wakawakamata. Falahiqu bihim, wakawakamata wao, au pia nasema falahiqu bihim, wakakutana nao. Waqabadu ala jami'ihim, na wakawakamata wote. Falahiqu bihim, wakakutana na wao, waqabadu ala jami'ihim, na wakawakamata wote. Walamma jia bihim ila almadina, na wakati walipoletwa Madina, sasa wamekamatwa wakaletwa Madina. Walamma jia bihim ila almadina, na wakati walipoletwa Madina, amara alayhi salatu wassalam an yumathala bihim, aliamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama na wao wakatwe vibaya vibaya, wawe vibaya vibaya, kama mathalu birra'i, kama wao walivyomkata vibaya vibaya yule mchungaji, yani walipiziwe, kwa sababu innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada ay yuqattalu, wao vibaya vibaya. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, hakika hapana vingine malipo ya wale ambao wanampiga vita Allah na mtume wake, wayasauna fil ardi fasada, na wanakwenda mbio wanaeneza katika ardhi ufisadi, ayuqattalu, ni kuuawa vibaya vibaya, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa kupishana, au yunfau min al-ard, dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Kwa hiyo hayo ndio malipo yao kwa kile walichokifanya, walistahiki walipo hivyo. Faquti'at aydihim wa arjuluhum, ikakatwa mikono yao na miguu yao, wasumilat a'yunuhum, na yakatobolewa macho yao, kama vile wao walivyofanya. Ndio malipo ya muharaba hayo. Faquti'at aydihim wa arjuluhum wasumilat a'yunuhum, ikakatwa mikono yao na miguu yao na yakatobolewa macho yao. Wa ulqu bilharra, na wakatupwa katika sehemu ya alharra, hatta matu, mpaka wakafa. Hawakuuawa pale, wakatwa mikono, miguu, wakatobolewa macho, wakawekwa katika sehemu ya alharra ambayo ni sehemu ya jangwa au sehemu ya mawe, ni ukanda wa mawe huko Madina, mashariki na magharibi, mashariki ya Madina na magharibi ya Madina, pana mawe mengi meusi mpaka sasa yapo tangu enzi hizo. Alharra maarufu alharra. Kwa hiyo wakatupwa katika sehemu ya alharra huko, hatta matu, mpaka wakafa kwa kiu na maumivu na njaa. Fahakadha yakunu jazaa'u alkha'in, basi kama hivi ndivyo yanapokuwa malipo ya mtu mwenye khiana. Fahakadha, basi kama hivi, yakunu jazaa'u alkha'ini, yanakuwa malipo ya mtu mwenye khiana, alladhi la yuntadharu minhu salahun, ambaye hapangojei kwake yeye kutengenea, hakutarajii kwake kheri. Mtu ambaye haitarajii kwake kheri, mtu muovu, shirir, basi malipo yake yanakuwa namna hii. Vipi wewe unakuja mahali kwa watu, watu wanakupokea, waeleza shida zako, watu wakufanyia ihsan, wakutendea wema, alafu wewe walipa ule wema walikutendea kwa ubaya. Sasa haya ndio malipo ya mtu khain, ashirir, mtu muovu. Wa amalu haulai shiririn, na vitendo vya watu hawa waovu, mimma yadullu ala fasadi al-asl, ni katika vile ambavyo vinafahamisha juu ya uovu wa asili, kwamba huyu mtu ana asili mbaya, ni mtu laim, al-laim. Kwa sababu anasemaje yule msemaji, idha anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-laima tamarrada, au kama wanavyosema, ukimkirimu wewe mtu mtukufu, mtu mwenye asili tukufu, mtu mwema, mwenye shukurani, basi utammiliki wewe, kwa maana kwamba siku zote atakuwa ni mtu wako na atathamini ihsani uliyomfanyia.
Ndivyo alivyo mtu mwema mwenye asili nzuri. In anta akramta alkarima malaktahu, lakini wa in anta akramta allaima tamarrada. Wewe ukimkirimu mtu duni mwenye asili mbaya, siku zote anafanya uovu, analipa ubaya wema kwa ubaya, ndivyo alivyo mtu muovu huyo. Nasallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ndio tabia ya mtu khain. Sasa anasema mimma yadullu ala fasadi al-asli, katika yale ambayo yanafahamisha juu ya kufisidika asli, kwamba mtu ana asili mbaya. Walumi al-ashira, na uduni wa matangamano, kwamba mtu huyu ni duni katika matangamano yake. Walumi al-ashira, na uduni katika matangamano au uduni wa matangamano. Waqad naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da dhalika 'anil muthla, na kwa hakika alikataza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kuua vibaya vibaya. Yani baada ya hili lilitokea tukio hili, akakataza kwamba watu wasifanye tena muthla, kama mkata mtu mtobo wa macho, mkata midomo, mkata masikio, mkata vidole au mikono, msifanye namna hiyo, ila kwa yule ambaye anastahili kufanyiwa, kwa sababu walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, nyinyi Waislamu, nyinyi watu mna uhai kwenye kisasi. Panapopitishwa kisasi, basi ndipo palipatikana uhai. Si yule ameua watu naye atauawa, alijeruhi naye atajeruhiwa. Siku nyingine mtu mwingine hatafanya ujasiri tena ya mbele za watu, watu wote waitwa, jamani njooni, mtu fulani anapitishiwa kisasi, alimkata mtu mkono na yeye akatwa, muone anavyokatwa mkono. Uislamu wafanya namna hiyo. Kwa kila mmoja aona yule alimuua fulani, na yeye njooni muone anavyouliwa. Kwa baba yake, mama yake, ndugu zake, watu wote waje washuhudie yule pale uao. Alafu mwingine afanye hivyo. Lakini kinyume cha hivyo, isipofanyika hivyo, ndio pale unapopatikana mauaji ya holela kwa watu. Alafu jambo la ajabu, eti kuna watu wanasimama wanatetea haki za binadamu, kwamba kila mwanadamu ana haki ya kuishi. Sasa kwa nini auliwe huyu? Kwa nini akaua? Je, yule aliyeuawa hana haki ya kuishi? Kwa nini huyu kamuua huyu? Kwa sheria ya Kiislamu inatakikana huyu naye auawe, kwa sababu ndio uadilifu. Lakini sasa kama nchi ambazo hazitabiki sheria hizo, angalia huko Amerika, angalia South America, angalia wapi, angalia Janubu Afrika, Afrika ya Kusini na nchi nyingine ambazo hazizingatii sheria kama hizi, utaona mtu anaweza kuua makundi ya watu. Kaua tu, kaamua tu, kaingia na bunduki mahali akawapiga risasi watu 10, 20, basi akamatwa tu jela miaka 10, miaka mingapi, katoka, kadhia maisha. Kwa mwingine atafanya hivyo hivyo, na mwingine afanya hivyo hivyo, na mwingine afanya hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawachungi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba atakayeua au man qatala qutil. Sheria hii ndio mwisho matatizo yote. Atakayeua atauawa naye, akiua vibaya atauawa vibaya vibaya naye. Na hiyo ndio, na hivyo ndivyo ilivyoandikwa kwenye vitabu vyote mpaka kwenye Taurati. Wakatabna alaihim fiha, Allah asema hivyo, na sisi tumewaandikia wao ndani ya hiyo Taurati, anna an-nafsa bin-nafs, kwamba itauliwa nafsi kwa kuua nafsi, wal aina bil ain, na jicho kwa jicho. Ukitoboa jicho utatobolewa jicho, umelingoa jicho la mwenzio na lako lako litangolewa. Wal anfa bil anfi, na pua kwa pua, wal udhuna bil udhni, na sikio kwa sikio. Umekata sikio, umemng'ata mtu sikio ukaling'oa, na wewe tangatwa lako litangolewa. Wasinna bisinni, na jino kwa jino. Umemng'oa mwenzako jino, umempiga kichwa, umempiga ngumi, jino limetoka, na wewe lako litangolewa. Waljuruha qisas, hata majeraha pia na kisasi. Umemjeruhi mtu, umemkita, iwe ni alwadhiha au kadha, umemkita kisu kimeingia ndani kwenye tumbo, na utakitwa. Umemchana mtu na utachanwa. Waljuruha qisas, faman tasaddaqa bihi fahuwa kafaratun lah. Sasa yule mtu aliyefanywa ubaya, yeye mwenyewe atakuwa na khiari, kwa sababu akitoa sadaka akaona kwamba mimi basi nimemsamehe, fahuwa kafaratun lah. Au man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humudh dhalimun. Hapa alhasil ni kwamba Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Naam, kwa hiyo kuna watu wanaisifia sheria ya Kiislamu kama ni sheria ya kikatili ya kinyama. Ndio maana nazungumza maneno haya. Waislamu walikuwa makatili sana, walikuwa wanyama. Bali sasa hivi ukatili ni mkubwa zaidi. Wewe ushaona katika baadhi ya miji, baadhi ya maeneo, mtu ameiba viatu au kakwapua mkoba pengine wa shilingi 3000 tu ndani, mwizi huyo. Watu wanampiga, wanamuua, wanampiga kwa mawe, wanamjeruhi vibaya vibaya, wanamuua, alafu wamtia moto. Wewe unasikia wapi katika sheria ya Kiislamu kwa jambo hili? Kwa sababu kakwapua mkoba, kwa sababu kanyang'anya simu. Huu ndio ukatili wenyewe sasa, kuonyesha kwamba watu wasipodhibitiwa na sheria ni makatili zaidi kuliko maelezo yote, na kutokuchukuliwa hatua inayostahiki wahalifu wenye kuua ni dhulma. Mtu ameingia kwenye nyumba ya mtu, ameua watu au amebaka, amefanya hivi, alafu enda jela anafungwa mwaka mmoja au miaka 10, alafu anakuja kutoka kwa msamaha. Baada ya siku unaona yuko mtaani. Hii ni dhulma. Watu kama hawa watakiwa wapitishiwe hukumu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa huu muharaba wanaofanya. Sasa sheria ya Kiislamu inachunga sana uhai wa watu, marufuku kuwatishia watu katika maisha yao, ukafanya muharaba, ukasimama njiani wazuia magari au wazuia safiri, utakupokonya haki zao. Ndio aya hii inawahusu, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fi ad-dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'adhim illa alladhina tabu min qabli an taqdiru 'alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Aya zikaendelea, alafu ikatajwa hukumu ya mwizi huko mbeleni, mwizi mtu mwingine tena. Hawa ni muharibuna, hawa ni quta'u turuq, hawa majambazi ambao sasa wanaingia wanavamia kwa silaha, ndio wanaozungumziwa hukumu yao hawa. Ipokuja hukumu ya wezi sasa, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wao mkatwa mkono tu mwizi, tena taangalia kaiba nini, katika wakati gani, labda ni wakati wa njaa, wakati wa vita, kaiba chakula, taangaliwa jambo lake kwamba huyu sasa afanyweje kama ni mwizi, kiasi gani alichoiba. Si kila mwizi tu akatwa mkono. Haya, tuendelee na sehemu inayofuata. Naam, iqra Sariyatu Amr bin Umayya.